Mwanadada Diva the Boss amezidi kuandika ujumbe mzito sana na amechanganya sana Watanzania, hata wale ambao walikuwa hawampendi sasa wameanza kumuonea huruma. Mwanadada Divas ameandika caption kama tatu, nitaongelea mambo matatu manne kabla tujaenda kuangalia vile vitu vilivyomkuta vizito zaidi. Caption ya kwanza amesema I'm so much pain and so hard sababu ya his barring type of za bari za nyumbani makazini kwenye mitandao. This is hell no and I'm speak out so we both felt why I always stand up for me. Jana I did bila kusikiza yote and I'm so proud of myself sababu ilianza muda sana nikawa nakaa kimya na kuvumilia, like where do I start? Nililelewa na mwanamke ambaye hakuwa mama yangu mzazi. Kila nilipomuita mama alisema mimi sio mama yako. Yes, mwanadada Diva ameelezea kwa uchungu sana jinsi alivyolelewa na mama yake ambaye sio mama yake mzazi, na akasema kwamba alipata shida sana. Anasema maisha yake yote amelelewa na bibi yake. Yes, akiendelea kwenye peji nyingine akisema I'm a woman, not just a woman. I'm a woman who went through shit in my career. I have been very independent. Sijawahi kuwa malaya, never on earth. Nimejiheshimu sana, nimelelewa na bibi, sikuwa na mama. Nimejifunza kujilea mwenyewe with my dad help, with boss Ruge help, with Sheba Kusaga, who's like a mommy to me. I live a life at least, but a smile on my face. And yes, I agree, Clouds FMTZ imenilea sana. I'm so thankful both Ruge kufa ilikuwa pigo kwangu, alikuwa my daddy. I feel maumivu yangu and they taught me to be Sasha Fierce. Somewhere I become better. Joseph Kusaga is my daddy also. He's always taking care of me. I'm forever thankful. Sina hata la kumlipa. Akaweka image fulani hivi ya kulia na kuendelea. Nimedeal with a lot kwa machungu na furaha. Sometimes unakuwa hewani unatukanwa matusi mazito na watu sababu tu baadhi ya watu wanawatuma, but I always smile while on air. Mnahisi kuwa siumii au sina moyo? Kila mtu anaumia. Umaarufu ni mzigo. Too much pain. Against all odds, I have been working so hard to feed myself and live my life. Unlike others, ilibidi ni stand barriers and a lot more. Kuwa barrier sucks, damage and mental health, but nimeweza kumaintain na sio rahisi. Huyu ni mwanamke jasiri sana, Bwana Samba.
Yeah. Kiukweli Diva ameongea kwa uchungu sana Golden Voice, nimeona ni uchungu ambao kiukweli huwezi kuelezea, imemuuma sana sana, na haya yote nafikiri yamesababishwa pia na baada ya kuchafua mtandao na mambo ya Bwana Alikiba.
Unajua, kwa hali halisi unaweza ukadhania kwamba mwanadada Diva the Boss labda yes amechanganyikiwa au ni kichaa, kama alivyosema kwamba kuna muda fulani anajihisi kama kichaa fulani kinampanda, lakini kuna vitu ambavyo wanasema kwamba ukiwa umebezi sana kwenye kitu kimoja, kuna baadhi ya vitu hauvijui.
Yeah.
Mwanadada Diva the Boss, sio kwamba tunamsema vibaya, lakini amebezi sana kwenye media. Kwa hiyo mambo mengi ya nje kama sisi tu kutoka from morning up to evening tunakuwa kwenye media.
Of course, yeah. Yeah.
Mambo mengi ya nje tunakuwa hatuyajui, hata jinsi ya kupambana na vitu vingi tunakuwa hatuyajui. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ndugu yetu yule ambaye alimwandika kwamba Kigakula, alimwandika kwamba Diva the Boss, kwamba ni Kigakula, amemchanganya, amemkumbusha huyu mwanadada mambo mazito sana kipindi kile analelewa na bibi yake, amemkumbusha mambo mazito sana aliyopitia.
Yeah.
Yes, huyu mwanadada kwamba amepitia mambo mazito sana, na watu wanavyosema oh, sijui Clouds hapo kama nyumbani kwenu sijui nini, ni kweli amekubali, anasema anashukuru sana. Na jambo lingine bwana, huyu mwanadada anapoongea sometime unaweza ukapata hisia nzito sana. Unajua, kamzungumzia Ruge. Unajua, unapomzungumzia Ruge unazungumzia maisha ya watu wengi sana nchini Tanzania.
Yeah.
Unapomzungumzia Ruge unazungumzia maelfu kama sio malaki ya Watanzania ambao walikuwa wanapata ajira kupitia kwa Ruge.
Yeah.
Amesema Ruge kama alikuwa kama babake. Unajua wanasema ukiwa hai sometime mara chache watu kukusifia, lakini tumeona pia amemsifia ndugu yetu Joseph Kusaga.
Yes.
na kusema Kusaga amekuwa pia kama baba yake. Kumbuka kwamba ni kati ya watu ambao walikuwa wanategemeana Ruge na Kusaga.
Lakini pia bwana Sebastian ambaye kwa sasa nadhani amekaimu pengo la mzee Ruge pale Clouds au nafasi ya Ruge, japo pengo linaweza lisizibike.
Yeah.
Amesema ni moja kati ya watu ambaye anamlea vizuri, kama alikuwa kama mama yake fulani hivi. Na moja kati ya kitu ambacho naona Diva kimemfanya kama ameweuka kidogo. Nimeona moja kati ya pointi ambayo ameongea kwamba jana kwa mara ya kwanza amefanya kitu bila kumshirikisha mtu yoyote. Unajua kuna zile kila kitu kikitokea unaomba ushauri kwanza. Unaenda ofisini, fulani kanitukana, nifanyeje boss? Diva, cool down, cool down. Kwa mara ya kwanza jana anadai hakuomba ushauri wa nani wala nani.
Akaamua kurusha
Ameamua kufanya na anajikubali yeye kama yeye kwa alichokifanya.
kama yeye da se, yani vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine, unajua anasema na alivyoongea vile amejihisi yuko huru. Unajua kuna vitu vingine usipoongea vinakuona kwamba vinakushika, lakini anasema I'm so proud of anajisifia
Na hizi caption pia zitamsaidia sana kisaikolojia, zinakuweka vizuri kuandika vitu kama hivi.
kwa sababu yeah, of course wanasema unapokuwa na kitu, the way you talk, the way you release your pain, yani msongo fulani hivi wa mawazo unatoka. Lakini kuna kitu kimoja nilikuwa nasoma kwamba huyu mwanadada alikuwa anahitaji mtu ambaye yani alikuwa mtu ambaye ana kisaikolojia, inatakiwa ahitaji mtu ambaye labda ni mtu mtulivu sana, anajua saikolojia za watu, kwa sababu kama sijai kupitia hivyo vitu, lakini napata picha.
Yeah.
Unajua kuna leo tumepita mtaani, kuna mtoto mmoja kuna ndugu yetu mmoja alikuwa anakula chungwa, yule mtoto akaomba lile chungwa. Yaani mtu anakula chungwa akaomba chungwa lile, wakati mtoto yule anakula nusu. Yule mtoto, kuna jamaa yangu mwingine pale akamwonea sana huruma, ilibidi aende akamnunulia matunda akampa na hela ndogo ambayo bwana baki nayo. Jamaa yule niambia kitu kikubwa kwamba yule mtoto paka anaomba chungwa la mtu anakula, ujue kwamba yule mtoto kwa namna moja au nyingine ana njaa, si eti? Yeah, basi tunakuja kujifunza kitu kimoja kwamba yani unaweza usipitie maisha fulani usijue uchungu uhalisia ambao wanaopitia.
Yeah, of course. Na usijue kiukweli, Golden Voice kwenye hili naona kuna watu wanaweza wasimuelewe Diva anachokiongea, lakini mimi pia kwa upande wa pili naweza kuwa ninamuelewa. Ukijaribu kuvaa viatu vyake unaona kabisa kuna kipindi ambacho kweli yupo nacho, na ndio maana ameongea vitu vingi. Yule ni kama mwanamke, afu Diva ni mtu ambaye watu wanamchukulia kama amekulia maisha fulani ya kishua, tofauti na caption ambayo ameitoa leo, watu walikuwa wanaitegemea kwa sababu mzee wake pia ni mzee ambaye watu wanamjua yuko vizuri.
Ametoa. Yuko vizuri. Na amemshukuru pia, amemshukuru. Unajua kukaa mzee wako akiwa vizuri sio kwamba ukiishi na mzee wako kama mama yako hayupo utaishi vizuri.
Hayupo, ni mbaya sana.
Yaani mzee wako anakuwa na hela ndiyo, lakini kuishi na mtu mwingine tofauti, tena akiwa na hela ndo mbaya zaidi, kwa sababu yule mtu atakuwa anahisi kwamba kwa namna moja au nyingine huyu atakuja kumiliki hizi hela. Kwa hiyo hata kuuawa.
Ni anaweza ikapelekea hata uawe.
Kwa hiyo machungu aliyopitia mwanadada Diva ni mazito sana, na kama kwa kweli for the first time I feel pain myself. And nahisi kitu fulani hivi kwamba bwana unajua
Kweli. Kama umewahi pitia baadhi ya changamoto kwenye maisha, ni ngumu kumuelewa Diva, ni rahisi kumuelewa Diva alichokiongea.
Yeah, of course, yeah, of course, yeah, of course.
Ni sawa na mfano wako ambao umeutoa hapo. Ni rahisi sana kumuelewa mtu mwenye matatizo kama umewahi pitia matatizo. Wengi wanaomtukana Diva kwa aliyoyaongea, inawezekana ndo wale ambao toka umezaliwa mpaka leo changamoto uliyoipitia wewe ni kujikwaa tu, bahati mbaya kubutua kijiwe hivi, unajua.
Hajapitia. Yeah, of course, unajua kuna mtu mwingine changamoto kubwa labda akisipokuwa na vocha tu anafanya vocha tu inakuwa na tatizo.
Yaani vocha ile inakuchanganya, unaweza kumbe ndo maisha magumu.
Jamani, maisha magumu, sina vocha.
Vocha.
Lakini kuna watu kama ni huyo mtoto nakuzungumzia leo, jamaa alipomuuliza alikuwa anasema kwamba anaishi na bibi yake na ajala kutoka asubuhi na nini. Kwa kuna watu wanapitia vitu ambavyo ni vigumu sana.
Yes, ni mbaya sana. Na unakuta sasa sio yeye tu hajala, ndio na bibi huko nyumbani hajapiga kitu.
Sasa hajapika kitu, inawezekana bibi amezoea.
Na watu wazima ni rahisi kujikaza, anacheka na wewe tu, ila ndio hivyo naweka zuri, kwa sababu unaona hata mavazi aliyokuwa amevaa yanaashiria tu kwamba hadi mavazi yenyewe unaona ni mavazi yaliyochanika sana.
Ameshazoea kwamba mavazi ambayo sio yanaashiria kitu fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia Watanzania lazima tujifunze kitu. Unajua Mtu akituma caption, yani Diva alivyotuma caption, unajua Mange ameongea naye kwa uchungu na kwa namna moja amesema, ameongea kwa uchungu akasema hivi taasisi ziko wapi?
Nimeshangaa kwa mara kwanza naona Mange amemsupport Diva.
Kwa sababu kama kweli ni Diva alikuwa anazungumzia ni Kigagula, hatujasikia comment yoyote kutoka kwa Kiba kwamba live, unajua Kiba anaonekana kwamba kama kweli Kigagula kweli mwanamke umetembea naye unamuita Kigagula, sidhani kwamba ni kitu ambacho kikubwa.
Of course.
Mimi nakubali sana Diamond Platnumz kwa sababu wanawake wengi alinani anasemaga anawachapa bakola, lakini asema hawahitaji Kigagula wala kinini.
Huyu bwana amefikia nadhani moja kati ya vitu, unajua mwanamke bwana ni viumbe fulani. Mwanamke unaweza kumtoa kasoro ndogo sana ikamtesa sana maisha yake.
Hasa hao ambao wameafektiwa, ambao wameishi na mama, yani amekuta ameishi maisha magumu, yani inakuwa ni shida sana,
Sasa hiyo Kigagula Diva huenda ikamtesa sana.
imemchanganya maisha yake yote kwa sababu
Yaani umetembea naye ulikuwa unamsifia cute nini, mwisho wa siku tena unamuita ajuza.
cute sijui nini, unalia usiku alafu unakuja kumuita Kigagula. Ajuza ndo ajuza manake.
Kigagula ni mwanamke mzee ile mbaya.
Ah, ise.
Yaani kibibi. Yaani samani,
Alafu ana miaka, mtoto ana miaka 31 tu, alafu ujue mtoto anataka alipiwe mali milioni 500, alafu unasema Kigagula.
yaani Kigagula ni mtu aliye expire sana. 500 unamharibia CV. Unamharibia CV.
You are watching Bongo Connect, it's me Golden Rays.
Yes, mimi naitwa Samba, asante sana.